Karibuni, twende DJ.
Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu. Maua yangu mazuri, maua yangu ya upendo, maua yo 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 yo. Maua haya yananukia manukato ya sifa. Maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo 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 yo, maua le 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 le, maua la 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 la. Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo. Waweza kumpa yeyote unayependa. Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao ili kuwaonesha wanavyowapenda. Ndiyo maana mimi nimeona nilete kwa Yesu. Nataka nimuoneshe kidogo vile ninavyompenda. Nataka angalau wajue vile ninavyompenda. Wow, nampenda. Hey, hey, kweli nampenda.
Watu ni wengi, hata jioni tunaweza tukafika. Kwa hiyo tusipoteze muda kwa saa, kwa vile vile. Kwa hiyo muda huu ni muda wa kukabidhi zawadi zetu. Maswaiba mpo? Tusikilize, muda huu ni muda wa kuhesabu hela. Basi wote tukusanye hela tulionayo, kila mtu mkononi akabidhi kwa uaminifu, ili tukabidhi, ili tutoke. Muda ni mfinyo sana, mambo ni mengi. Jamani, tunaomba nani mkusanye hela, kusanyeni hela wakina mama. Maswaiba wa mama Eze, maswaiba wa mama Eze.
DJ, muda ni mdogo jamani. Ila tukimaliza hapo unatupa tikita kidogo ndio tunatoka uwanjani. Bila kutupa tikita hatutoki. Basi kwa muda na masaa haya, hawa ni wakina mama wachapakazi, nguvu kazi, ndio kapu la mama. Jeshi